Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe mpenzi mfuatiliaji wetu unayefuatilia vipindi vyetu hivi vya uponyaji Mlima wa Makimbilio, lakini wewe unayetufuatia kupitia TikTok kwa jina la Nabii JB Madai na Facebook pia kwa jina hilo hilo, ninakusalimu, ninakusalimu, ninakusalimu. Leo ninataka nifundishe kitu kimoja. Nataka nimsaidie mtu mmoja ambaye ananitazama kwamba kwa nini maisha yako hayana furaha. Kwa nini maisha yako hayana furaha? Kama una furaha hii haikuhusu, lakini wale ambao wanapitia huzuni, nataka nifundishe kwa nini maisha yako hayana furaha. Nisikilize, maisha yako hayana furaha kwa sababu kwanza, moja, umetolewa kwenye uhalisia wako. Yawezekana ni wewe mwenyewe umetoka kwenye uhalisia au ni maadui zako wamekutoa kwenye uhalisia. Kuna watu wametolewa kwenye uhalisia wao. Unajua kuna vitu vinatembea katika ulimwengu wa roho ambavyo huvijui. Kuna vita vinapigana katika ulimwengu wa roho huvijui. Kwa hiyo inawezekana maadui wamekutoa kwenye uhalisia wako, au wewe mwenyewe pia kuna mistake ambazo umezifanya kwenye maisha yako ndizo ambazo zinakugharimu. Nisikilize. Unajua samaki, wewe nikutolee mfano wa samaki, maisha ya samaki. Samaki maisha yake ni maji. Yaani samaki anaishi kwenye maji. Samaki yote ule wa maji chumvi au maji ya baridi anaishi kwenye maji. Kwa manake amezungukwa na maji. Na kama amezungukwa na maji, akiwa kwenye maji anakuwa na nguvu. Akiwa na maji, akiwa kwenye maji atazaa. Akiwa na maji ataolewa. Mtu ataniuliza kwa nini samaki naye anaolewa? Nisikilize, na yeye pia wanazaa. Hawezi wakazaa hivyo maana kuna dume. Kwa hiyo samaki akiwa kwenye maji ataolewa, atazaa, lakini atataga, na wale wanataga wazai. Okay? Lakini ninachotaka kumaanisha kwamba akiwa kwenye maji anaweza akafanya chochote. Akiwa kwenye maji samaki anafurahia. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu yuko kwenye uhalisia wake. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu yuko kwenye uhalisia wake. Lakini pia nitoe mfano wa nyani. Nyani unapoona anaruka kwenye miti, yuko porini, anaishi maisha ya furaha. Na akiwa kwenye maisha ya furaha, maana yake kila jema lazima analipata. Wewe maisha yako, okay, niseme hivi. Kwa samaki yule ule ukimtoa kwenye maji kumweka nchi kavu, hawezi kuwa na furaha, atakufa. Hawezi kuwa na amani, hawezi kutaga, hawezi kuwa na watoto, hawezi kufanya chochote. Hata kama kuna dume hawezi akasogeleana. Kwa nini? Yuko nje ya uhalisia wake. Sasa watu wengi leo wako nje ya uhalisia. Mfano, kuna mtu wakati unapoongea ulipaswa umeshaolewa, uko kwenye ndoa, lakini unaishi mwenyewe. Ni nini? Adui amekutoa kwenye uhalisia wako. Ni sawa na samaki aliyotolewa nchi kavu. Okay, kuna mtu mwingine wakati itakuwa ameshaajiriwa. Kuna mtu wakati unapoongea utakuwa uwe na nyumba, utakuwa na kampuni, utakuwa unaajiri watu, lakini bado umeajiriwa. Ni huwezi kuwa na furaha kwa sababu umetoka uko nje ya uhalisia, uko nje ya baraka zako. Huwezi kufanikiwa kwa sababu uko nje ya baraka zako. Sasa nimesema kuna mambo mawili, inawezekana ni adui amekutoa kwenye uhalisia, au ni wewe mwenyewe kuna makosa uliyafanya ukajikuta umetoka nje ya uhalisia. Nisikilize. Adam alipokuwa bustani ya Eden alikuwa na amani sana. Yule Adam aliishi kwenye bustani ya Eden pale mwanzo alikuwa na amani sana. Ni tofauti na yule Adam ambaye alikosea akatoka nje ya bustani ya Eden. Kwa wako Adamu wawili, ni Adamu mmoja lakini alikuwa na maisha mawili. Kwanza moja, Adamu wa kwanza alikuwa ndani ya bustani ya Eden, kule alikula, aliishi maisha mazuri sana. Lakini kuna Adamu wa pili, yule alipatikana nje ya bustani ya Eden. Yeye alijaa mateso, kilio, huzuni na majuto mengi sana. Kuna watu wengi mnajutia. Kuna watu wengi mmekuwa na maisha ya kupoteza. Kuna watu wengi mmekuwa kana kama ni watu wenye mikosi, wenye balaa. Nisikilize, kuna makosa unaweza kuwa uliyafanya mwenyewe au kuna vitu ambavyo watu wabaya wamekutendea na vimeondoa uhalisia wako. Sasa kwa msaada unahitaji maombi na ushauri. Unahitaji maombi na mshauri. Unahitaji maombi na ushauri. Maombi yatakurudisha kwenye uhalisia wako. Maombi yatakurudisha kwenye eneo lako la baraka, whether kwenye maji au kwenye bustani Eden. Kwa nini? Mungu huwa anarejesha mwisho wa mtu, anaweza kauleta ukawa kama mwanzo. Mungu anaweza akafufua maisha ya mtu. Mungu anaweza akachipukiza tena ile furaha iliyoondoka. Mungu anaweza akarejesha vilivyopotea kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Tukutane sehemu ya pili ya hili somo.